Nayo furaha kabisa kuambia mashabiki wa masumbwi kupitia televisheni hizi kwamba tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2017 katika viwanja vya Dar Live kutakuwa na pambano kubwa kabisa la masumbwi yatakayowashirikisha mabondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi na Zimbabwe. Mabondia wanakuja kuzipiga na mabondia wetu wa Tanzania, kwa maana ya kwamba bondia kutoka Zimbabwe ambaye anaitwa Tinashe Mwadziwana anakuja kuzipiga na bondia Nasibu Ramadhani katika uzito wa kilogramu 57 kugombea ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Bondia Regin Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anakuja kuzipiga na IDD Pialali Mtanzania, vile vile anagombea ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati uzito wa kilogramu 66 welterweight. Na mwisho kabisa Chichi Mawe Francis Miyeyusho anazipiga na bondia kutoka Malawi Israel Kamwamba. Haya mapambano yote yanafanyika siku hiyo katika viwanja vya Dar Live, na nafuraha kuambia kwamba mapambano haya TPBO ndio tunaandaa kwa udhamini mkubwa wa Global TV Online. Na niwaambie tu katika jambo, msishangae, ni mambo ya kawaida ambayo kutokana na mabadiliko ya dunia kila siku yanapoendelea. Msishangae ninapowaambia kwamba mapambano haya hayana kiingilio. Nina maana kwamba utakaa nyumbani kwako, tunakupunguzia gharama za usumbufu kutoka Mbeya, kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka nchi yote Tanzania. Najua Tanzania na wapenzi karibuni wengi sana masumbwi. Tumepunguzia mzigo wa kuja Dar es Salaam kuangalia haya mapambano. Kwa hiyo mtakachokifanya, mtaingia YouTube na mtatafuta Global TV Online, mtaangalia hapo hapo mlipo. Lakini kutakuwa na watu maalum ambao watapewa kadi kwa gharama za shilingi 20,000. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Watanzania wengi watakuwa wamefurahia jambo hili, na sisi kama TPBO kwa kushirikiana na Shirikisho la Afrika Mashariki na Kati ambalo pia naliongoza, tumeamua tuweke ubingwa ya mikanda hiyo kwa sababu najua kabisa pambano kama sio la ubingwa watu hawawezi kuingia kazini wakafanya kazi ambayo inajulikana. Kwa hiyo mtu akiambiwa anagombea ubingwa anaingia akiwa na umakini wa kutaka kuwa bingwa. Na kwa bahati nzuri sana hii mikanda imewatoa mabondia wengi wa Tanzania. Unaposhinda mkanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, wale mapromota Ulaya wanakupa mechi haraka haraka kwa sababu wanajua wewe ni bingwa wa mkoa wako ule wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo wanaamini kwamba mzuri. Lakini nionye kitu kimoja kwa mabondia wa Tanzania. Hawa mabondia mnaoletewa si wepesi. Hawa mabondia sio nyanya mbovu. Hawa mabondia ni wakali, ni wakali kweli. Tuambizane ukweli hapa. Kwa hiyo mnatakiwa mjiandae, kwa sababu siamini kabisa kwamba kuna mtu yote ambaye anafurahi kupigwa mbele ya mkewe, kupigwa mbele ya familia yake. Naamini bondia anakuwa shujaa anapocheza mbele ya familia yake. Lakini inawezekana kabisa kama mtafanya uzembe wa mazoezi mkapigwa mbele ya shemeji zenu. Na sisi hatuwezi kusema kwamba tutawabeba. Uwezo wako ndio utakao kubeba, kwa sababu kumbeba bondia kunasababisha kiwango chako kinakaa vile vile kilivyo, hakipandi. Na hata ukienda Ulaya unapigwa ngumi kidogo na kaa chini. Lakini lazima tubadilike sasa hivi tu. Kama mmeamua kweli kufanya kazi ya ngumi za kulipwa, hii ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inataka ujasiri, lazima mjiandae kama majasiri. Naamini mkanda, mkifanya hivyo mkanda hata mmoja hautatoka Tanzania. Lakini hatutaona vibaya hata Mkongo akichukua mkanda, kwa sababu itakuwa ni haki yake, kwa sababu amefanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba niwashukuru wadhamini wa pambano hili Global TV, lakini pia niwashukuru na vyombo vyote vya habari, Channel 10, vyote ambavyo vimeshirikiana na sisi katika kutangaza pambano hili. Ni moja ya udhamini wa kulifanya hili pambano watu walijue. Na mimi nasema kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi vyombo vya habari kwa uadilifu wote, kwa kuzingatia misingi ya upashanaji habari bila kuvunjiana heshima na kwa kuheshimiana kwa hali ya juu, kwa sababu naamini chombo cha habari ndicho kinachokuza uchumi, chombo cha habari kinakuza michezo. Mimi ni muumini sana wa sheria, na ndio maana unakuta hata kuna baadhi ya redio zinanitumia mimi kutafsiri sheria na kutoa elimu kwa njia kwa ajili ya ngumi za kulipwa. Ngumi za kulipwa zimekuja katika nchi ya Tanzania, lakini tumepambana na watu ambao kwa sasa hivi katika karne zetu hizi baada ya kina Rashid Matumla kuondoka, ni kwamba hizo ngumi sasa zimevamiwa na watu ambao hawajapitia ngumi za ridhaa.
Kwa muda mrefu, kwa hiyo wamekuwa tu wanazuka. Kwa hiyo sheria ni ngumu. Wa makocha wanakochi kwa uzoefu, lakini ukiwaambia kwamba wasome sheria hata kutuuliza hawatuulize. Ukimwambia kuulize utafuta ugomvi kwamba unamdharau. Lakini sisi tunasema hivi, sisi kama TPBO na Shirikisho la Ngumi la Afrika Mashariki na Kati, sheria ni kipaumbele kikubwa sana katika mchezo wa ngumi, na tutazingatia kwamba sheria na kanuni zote zinafuatwa. Lakini nao mabondia wajifunze sheria na makocha wajifunze sheria, ili siku inapokuja kutokea wako ulingoni wasishangae shangae. Inapokuja kutoa jaji anatoa maamuzi tofauti, wao wanafikiria tofauti. Na sisi hatutoi maamuzi kwa kuangalia kelele za watu, za mashabiki. Mashabiki ni pati tu ya washangiliaji wa kuhamasisha, lakini shabiki kama ninavyoweza kusema siku zote kwamba shabiki haki zake za msingi ni mbili tu, kuzomea na kushangilia tu. Lakini shabiki hana haki ya msingi ya kutoa maamuzi ya mchezo wowote ule, uwe wa mpira, uwe wa ngumi, uwe wa karate, uwe mchezo wote. Shabiki kazi zake ni mbili. Hata kama atakuwa amekuja pale na BMW, lakini kama ana sifa ya ushabiki aje apige tu kelele na aondoke. Sisi tutazingatia sheria na sheria zitafuatwa. Ndio maana nawaonya mabondia wa Tanzania wawe makini na mchezo huo. Kama unataka ushindi wako mwepesi, piga knockout. Maana knockout ni pigo ambalo hata yule bondia aliyopigwa halalamiki, anaridhika kabisa kwamba nimepigwa. Lakini the way kama unakwenda mpaka unamaliza pambano, lazima majaji warudi kwenye scoring card. Scoring card ndio inahukumu. Sasa je, unajua how to score? Unajua jinsi gani ya kupata mfumo wa kufunga, wa kupata points? Hilo ndio tatizo lilokuja kwa baadhi yetu sasa mabondia wa Tanzania, ndio linakuja hapo. Na sisi tunasema hivi kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Mchezo wa ngumi una matokeo matatu kama ulivyokuwa mpira: draw, kufunga na kufungwa. Na ngumi kupigwa, pengine upigwe sana mpaka uzimie. Kwa hiyo usishangae, yote yanaweza kukukuta. Yote usalama wako utategemea maandalizi yako. Yakiwa mazuri, utatengeneza mazingira mazuri ya ushindi. Maandalizi kama ni mabaya ya uvivu, unaweza kusababisha kifo chako au kulemaa kwako. Sifichi, lazima niwe wazi, niwe wazi kabisa ili uelewe kwamba unakwenda kupambana mchezo mgumu sana. Tangu hizi ngumi zimeanzishwa 1891, mabondia zaidi ya 1000 washakufa. Maandalizi mabovu, jiandaeni.
Global TV Online, YouTube channel yako nambari 1 Tanzania, imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.